Kwanza ni kujitahidi kuwa improve vijana wa Kitanzania kwa kuwafanya wawe bora uwanjani, kuwafanya wa achieve kila siku, wafikie malengo yao. Alafu kitu cha pili ni kwa sababu nimeaminiwa ni Mtanzania ambaye niko hapa JKT kufikia malengo ambayo klabu inatamani kwanza kuyafikia, bila mimi kwanza malengo yangu, lakini kwanza klabu then wachezaji, alafu kinachofuata ni mimi sasa kuangalia msimu ulioisha nilifanya nini na msimu huu natakiwa niwe wapi. Kwa hiyo hayo ndo malengo. Matamanio yangu ni kusogea kwenye nafasi ambazo msimu ulioisha tulimaliza nafasi ya sita, basi tusogee zaidi ya nafasi hiyo.
Mwalimu, kuna debate ya wachezaji wazawa na wa kigeni. Tumeona timu yako ina wachezaji wazawa tu, ndio tuseme Mwalimu Ahmad anaamini sana wachezaji wazawa kuliko wa kigeni, ama avutiwi na uwezo wa wachezaji wa kigeni waliopo nchini kwetu?
Hapana, wachezaji wote wako vizuri. Wachezaji tena hasa foreigner, wachezaji wako vizuri sana na wanatupa mafunzo makubwa sana, na ukiona jinsi ambavyo wakija hapa ile commitment yao ilivyo, unaona kabisa ni watu ambao washindani muda wote na wanatamani kufanya vizuri. Hatusemi kwamba labda sisi tunaridhishwa tuna wachezaji wa Kitanzania, hapana. Hii ni klabu ya JKT imeamua yenyewe kuwa na vijana wa Kitanzania peke yake. Kwa hiyo kama mwalimu huwezi kusema kwamba okay, kwa sababu nime na vijana wa Kitanzania peke yake basi nisicheze, hapana. Au nisifundishe, hapana. Lengo la klabu ya JKT ni kuwasaidia wazawa peke yao na wanaamini kwenye talenti zao, na mimi pia naamini Tanzania moja ya nchi ambayo ina talent sana. Kwa hiyo ni kuwasaidia kwenye hizo talenti zao wafikie malengo yao. Ndio kitu cha kwanza, lakini tuna appreciate uwezo wa wachezaji ambao wanatoka nje na tunaona uwezo wao, wanatusaidia kuimprove wachezaji wetu pia.
Mwalimu, kuna hili ombwe la mastraika wetu wazawa wamekuwa wakionekana wako wana in and out nyingi misimu kadhaa hapa tunazungumza, matop scorer wamekuwa wa kigeni. Msimu huu Karabaka yuko pale anatoka kwako. Ni kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza kumsaidia kama mwalimu ili aendelee kumaintain kubaki pale juu walau aweze ku challenge kiatu?
Cha kwanza ni kumjenga mentality nje, yani kumtengeneza akili yake kuwa strong na kuelewa nini ambacho anapaswa kufanya kwenye consistency. Cha pili ni extra training. Kama hivi tumefanya session ya general, it means asubuhi mfano asubuhi group la strikers wanafanya peke yao na jioni wanajoin na wenzao. Kesho kama tutafanya asubuhi, basi jioni wao wanafanya. Tukiwa kwenye klabu wanatakiwa wafanye hivyo, tukiwa nje ya klabu wanatakiwa aende afanye hivyo kwenye pitch yoyote ili ya improve vile vitu ambavyo sisi tunatamani avifanye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho msaada wa kwanza. Kwanza ni nje maisha anavyoishi, kumsaidia jinsi ambavyo anapaswa kuishi as a professional, alafu ndani kwenye kazi yake anapaswa kufanya extra training.